Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story bado naona anazidi kuwapa changamoto WCB kutokana na kitu ambacho amekianzisha cha kumuita Harmonize Panya. So naona hapa amekuja akachukua ujumbe au comment ya mshikaji fulani hivi ambaye anaitwa Mazengo. Nadhani hii comment nimekusomea. Sasa Karima Story pia amekuja kuweka neno lake na comment za watu pia zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho amekisema huyu jamaa. By the way, huyu jamaa amesema kwamba ukiona timu yote inamchangia Jeshi ujue mambo tayari yamewafika shingoni. Ukiona timu yote, maana yake alikuwa anamaanisha timu ya WCB, kwamba ukiona timu yote inamchangia Jeshi basi ujue mambo yamewafika shingoni. Mwanzo walisema wanampa wiki moja tu atapotea, lakini ndo kwanza chombo kinapepea. Hatimaye sasa Harmonize ndo amekuwa star namba 1 Instagram nzima, sababu ndiye msanii anayetrend kuliko wote kwa sasa. Siku ukiona Jembe ni Jembe amemwandikia Diamond hivyo, ujue kazidiwa kweli kweli. Kwa hivyo kitendo cha bwana meneja kumwandikia Konde Boy hivyo, basi ujue kazidiwa kweli kweli, maji hapo shingoni. Hapa akiwa na maana kwamba siku ukimwona Jembe ni Jembe pia amemwandikia Diamond mambo ya panya sijui ni nini sijui ni nini, kafaje sijui ni nini, kizazi hakipo sijui nini, basi ujue Konde Gang imeanza kupotea. Lakini kwa vile sasa wao ndo wameanza kumwandikia hivi Harmonize, manake ni kwamba WCB Wasafi maji ya kushingoni. Sasa baada ya hivyo hapa Karima Story bwana akaja akachukua huo ujumbe na kuja kuposti na kusema kwamba yani mtu mmoja anawapa tabu watu 10. WCB wapo watu 10 eti. Mameneja hapo sijui wanne, watano, sita. Hapo Rayvanny, Diamond, labda anafika, sielewi. Lakini anasema kwamba mtu mmoja anawapa tabu watu 10. Walisema anapotea, lakini ndo hivyo, msanii wao ndo anapotea. Rayvanny Vanny Boy. Diamond anatamani aingilie kati amjibu Harmonize, lakini anaona aibu, atajishusha. Ehe. Anasema Diamond anatamani aingilie kati lakini anaona aibu, atajishusha. Huyu hapa akasema kwamba Harmonize ndo kiboko ya Wasafi jamani, kwa sababu kwamba hakuna msanii kama Harmonize Bongo. Yani kwa sababu kwamba yani nimeona wengi lakini huyu kashindikana. Diamond na timu yake nzima wamemshindwa kabisa kumshusha. Wameungana na Wasafi TV, Wasafi FM na watangazaji wote mpaka na wapiga picha na madansa, huku akisindikizwa na Mwarabu wa Buza. Anasema kwamba lakini ameshindikana kabisa kushuka. Anasema tuendelee tu kusubiri awamu nyingine, lakini hapa kwa huyu mwamba haiwezekaniki. Huyu anasema kwamba huyu ndo King Jeshi bwana. One man one army. Kwa sababu kwamba mimi nachoona ule muhaho anaosema Baba Levo na hizi sasa wanahaha wao. Anasema kwamba kichwa cha habari WCB ni wana, kwamba kichwa cha habari ni WCB wanahaha, wanapata muhaho, au sio? Hiki kitu aga anapenda sana kukisema Baba Levo kwamba bwana design kama Harmonize amepaniki, amehaha, au sio? Kwa hiyo hapa sasa anasema kwamba badala ya Harmonize kuhaha basi wamehaha wao. Anasema kwamba huwezi kuposti wiki, kwamba huwezi kuposti wiki kaisha bila kumtaja Simba. Ndo amekuweka mjini Karima Story. Ongea sasa kwamba wewe, yani nasikia huko kumbe Diamond na Chui hawako sawa kabisa, ndio maana Diamond hajachangia kitu katika haya, na anavyosikia Chui anataka atoke WCB mazima. Umepata wapi hizi taarifa ndugu yangu? Anasema kwamba anavyosikia sikia ni kwamba Rayvanny pamoja na Diamond hawapo sawa, na inavyoonekana Rayvanny anataka kutoka WCB mazima. Ni kweli haya mambo au ni comment za watu tu? Amesikia wapi huyu? Huyu hapa anasema kwamba ni ngumu sana tembo kuwa panya, ila ni rahisi sana salamu kuwa mende. Jamani, mambo eti ni ngumu sana tembo kuwa panya, ila ni rahisi sana salamu kuwa mende.
Anasema amini nisemayo kwa sasa kwamba weka ni mastori ni mpuuzi sana, bila kutaja jina WCB au Diamond huuzi hiyo pua yako. Anasema kwamba siachane na hiyo timu, uandike huyo makonde wako, alafu usikie sasa ni nani ambaye atakufuatilia. Kwa sasa kwamba mwambie ajaribu kumshambulia Harmonize waone moto wake. Kwa sasa kwamba du, huyu hapa anamaanisha kwamba eti mwambie yani Diamond sasa ajaribu kumshambulia Harmonize aone moto wake. Kwa sasa kwamba 1 kwa 10, aisee, hii ni balaa mbona. Eti mtu mmoja kwa watu 10, hii ni balaa mbona. Kwa sasa kwamba yeye hapo alipo anatumwa mpaka na Paula, kwamba anatumwa mpaka na Paula, alafu aisumbue WCB. Yani wewe naye kweli nzezeta. Asema eti Harmonize pale alipo anatumwa mpaka na Paula, alafu aisumbue WCB. Anatumwa na Paula kwenda wapi? Sijui. Kuna wasaa kwamba meneja anatia aibu kweli kweli, lebo kubwa kama ile unakaa kwenye social media na kuandika upuuzi kama huu, aibu kweli kweli. Na Tembo kwamba anasema kwamba na Tembo endelea kunya humo humo baba. Anasema kwamba kwa Harmonize kwamba kwa hiyo Harmonize alivyomwandikia Rayvanny alizidiwa, kwamba alizidiwa na yeye au sio? Maana kaandika kwamba haja kwamba au hapa sijui anamaanisha nini wewe. Okay, kitu ambacho kimefuata huku ni matusi matusi. Umeingia sasa kwamba panya mmoja hivi anawanyima usingizi huko mzima. Dunia simama, mie ni lambe glucose kidogo. Eti panya mmoja anawanyima usingizi, so dunia simama, mimi ni lambe glucose kidogo. Kwa sababu kwamba sema tu na ukweli, kuna sehemu Harmonize alikosea pia. Tuendelee kutafuta pesa jamani, ndugu zangu. Kwa sababu kwamba achaneni na hao, njoni mnifollow mimi jamani. Bora yako yeye. Kwa sababu kwamba sasa nani wanayemchangia? Mi naona wanajitekenya wenyewe alafu mnacheka wenyewe. Kwa sababu kwamba yani inaelekea mnamuogopa sana Diamond haswa, kwamba yani inaelekea mnamuogopa sana Diamond haswa ugomvi, kwamba mnamuogopa Diamond haswa ugomvi hata umuhusu, ila mnalazimisha tu kuanza kumtaja mtaja. Anasema kwamba kupotea kwa Diamond ni kifo tu, lakini la sivyo hawezi kupotea. Kwa sababu kwamba hawezi kumjibu Harmonize, atachukua zoom yake na vifaa anavyotumia kwenye redio yao. Anasema haki ya Harmonize ana roho ya kipekee sana, kumbe mpaka vifaa vya Wasafi wanatumia vifaa vyake. Bwana Harmonize aliweza kusema jana kwamba vifaa vya Wasafi FM kuna baadhi ya vifaa mic na nini wanatumia vya Harmonize, aliweza kuvinunua kipindi kile ambapo anajiandaa na kufungua Tandahimba FM. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.